Israeli aliwaambia yeye ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na Muhammad ni mtume wa nani?
Nasikia ni ya Mungu.
Basi. Umesikia ni Yesu kasema. Kwa hivyo wote hawa wawili ni mitume wa nani?
Wa Mungu.
Wewe na mimi tunaweza kumpinga mtume wa Mungu?
Hatuwezi pinga.
Kwa hivyo tunatakiwa kuwakubali wote.
Kwa hiyo mandugu na masista.
Kwa hivyo Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu amefanya miujiza nyingi sana. Amefufua wafu, amefanya nini?
Sheikh, usinipeleke haraka sana. Hapo nilikuwa nataka ufikie hapo.
Aya sawa. Aya, nimefika.
Hiyo swali nilikuwa nataka nikuulize.
Nilijua ndo nikafika.
Kati ya Muhammad na Yesu, tayari umenijibu tayari. Yesu amefanya miujiza nyingi kuliko Muhammad.
Ndio.
Sasa ni kama Yesu
Sio kuliko Muhammad, kafanya miujiza nyingi.
kuliko Muhammad.
Wala hakaribii miujiza za Muhammad. Hata kwa robo, hata kwa kuota.
Sheikh, sikia maneno.
Nasikia.
Usipinge maneno ya Yesu, usipinge maneno ya Muhammad.
Wala sipingi. Wewe umeniuliza, si ni swali tu nzuri.
Nikuuliza.
Ukiniuliza bwana hii, angalia.
Unanipeleka haraka. Sheikh, unanipeleka haraka sana.
Anaenda polepole.
Sawa.
Ukiniuliza bwana hii ni mpira, nitakwambia hapana, hii ni speaker. Si ndio?
Yes, yeah.
Nakwambia kile ambacho najua mimi, si ni ukweli?
Ni kweli.
Wewe umesema, mimi nimesema Yesu kafanya miujiza nyingi, si ni ukweli?
Nyingi. Na ni ukweli, na ni ukweli, ni ukweli.
Musa, na ni ukweli, sawa? Elia kafanya miujiza nyingi, si ni ukweli?
Eli.
Elia, Nabii Elia kafanya miujiza nyingi, sawa?
Yeah. Yeah.
Enoko kafanya miujiza ambayo mpaka wa leo mimi na wewe tunashangaa kwa sababu Enoko hakufa. Alienda wapi?
Mbinguni na chariot. Yeah.
Mpaka leo hajafanya nini?
Hajarudi.
Na hajakufa. Sawa? Ukweli uongo?
Sheikh nakupata.
Musa alifanya miujiza kubwa akapasua bahari. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Kwa hivyo Mungu akiwaleta manabii anawaleta kulingana na zama ambazo watu walivyokuwa. Kunywa kahawa taratibu tu. Anawaleta manabii kwa njia ya vitu ambavyo vinaendelea muda ule. Mfano wakati wa Musa kulikuwa na wachawi wengi, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Mungu akamleta Musa ili awaonyeshe ukubwa wa Mwenyezi Mungu, akafanya miujiza kubwa, akapasua nini? Bahari.
Si bahari ya.
Wakati wa Yesu, kunywa tu, piga sipa alafu tunaongea, wala usiwe na wasiwasi. Hapa tuko taratibu tu, hatuna haraka.
Hakuna haraka, hakuna haraka.
Wakati wa Yesu watu walikuwa wanajipiga kifua, wanajisifia kwa sababu ya kufanya tiba, kuwaponya watu na nini, sawa? Yesu akakuja akafanya miujiza kubwa zaidi, akafufua mtu, kuonyesha kwamba hii yenu ni kidogo. Umenielewa? Wakati wa Muhammad vile vile miujiza yake ilikuwa tofauti. Umenielewa sijui?
Sheikh nakupata.
Sasa nataka nikupatie miujiza moja tu ya mtume, sawa?
Muhammad. Nipe tatu, nipe tatu, nipe tatu.
Ambayo nakupatia hata 10. Nikupatie ya kwanza ya Mtume Muhammad, sawa?
Ya kwanza.
Mtume Muhammad, sawa? Nakupatia historia yote. Tafuta vitabu vyote vya Kiislamu, utapata hii historia ikiwa hivyo hivyo, sawa?
Nakupata Sheikh.
Nakupatia ya kwanza katika kuzaliwa kwake Mtume Muhammad. Yesu sikazaliwa kwenye miujiza bila ya baba? Si ni kweli?
Alizaliwa bila
Yesu si alizaliwa bila baba? Yesu, Jesus.
na Yusufu. Yusufu.
Yusufu hakuwa mume wa Mariamu. Yesu alipozaliwa baadaye ndo alikuwa mume wake. Alikuwa amemposa tu, hakumuoa. Yesu amezaliwa bila baba.
Sheikh, sema ukweli kwa Biblia.
Aya sawa.
Baba Yesu ni nani?
Baba wa Yesu.
Si ni Yusufu?
Aya, rudia Biblia 1:26 Luka. Sikiliza Biblia.
1:26.
Hebu mpe maiki kidogo. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Hata pia mimi ni mwana wa Mungu. Si pia mimi ni mtoto wa Mungu.
Ngoja kwanza. Hebu tuende taratibu. Sio kwa nakuuliza tu ile tu kiuzuri.
Yeah.
Unaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana.
Yeah.
Unaamini Yusufu ndio Mungu?
Yusufu si Mungu, Yusufu ndio baba ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Yusufu?
Sheikh, hapo tena unapeleka mbali.
Haya, tusome Biblia, acha nisikupeleke mbali, tusome Biblia.
1:26. Unampeleka mbali.
Sisi na Wakristo ni kitu kidogo tu inashindwa kueleweka, lakini hatuna utofauti. Twende vitu.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ndio.
Jina lake Nazareti. Kwa mwanamwali bikira.
Mpe. Tunaambiwa kwa mwanamwali. Mwanamwali ni msichana ambaye amemachua. Sawa, ndo anaitwa mwanamwali kwa Kiswahili. Kwa mwanamwali bikira, sawa eh? Mtu bikira ni mtu ashawahi kuzaa.
Bikira, Sheikh, bikira ndio malaika ama
No. Bikira maana yake ni virginity.
Oh, virginity. Oh.
Bado she is pure.
She's pure.
Hajaguswa,
Hajaikamatwa.
hajaolewa.
Sawa Sheikh, nakusikiza hapo.
Haya, mpe. Usijali, mafundisho ya Mungu hayana aibu. Twende tunasufundishana. Twende vitu.
Inasema kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Mpe. Huyo mwanamwali bikira alikuwa ameposwa ama alikuwa ameolewa?
Imesemekana aliposwa.
Unajua maana ya kuposwa?
Poswa.
Mfano mimi niko na binti. Sawa?
Yeah.
Amefika muda wa kuolewa, ana miaka 20, 25, sawa?
Sheikh, yeah.
Huyu amekuja anataka kuoa nani? Binti yangu.
Yes.
Anakuja ananiambia, bwana, mimi niko na interest kumuoa msichana wako. Ameleta posa. Ameleta taarifa kwamba niko na nia ya kumuoa binti lakini hajamuoa, ameposa tu.
Yeah. Binti yako, Hajamuoa.
Sawa eh?
Sawa.
Ile Wakikuyu wanaita rorashio, wanapeleka. Sawa eh? Haya, mpe endelee.
Inasema na jina lake ni Yusufu wa mbari ya Daudi.
ndio, Ndio.
Inasema na jina la bikira huyo ni Mariamu.
naam, Na yule bikira anaitwa Mariamu, mama yake Yesu. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia kwa Mariamu akamwambia, wewe Mariamu,
salamu uliyepewa neema,
kwanza salamu wewe ambaye umepewa neema, Mungu yuko pamoja na wewe.
Bwana yu pamoja nawe, Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Ndiyo.
Akawaza moyoni, ni ya namna gani?
Salamu hii Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, Umepata neema kutoka kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba.
Mariamu anaambiwa na malaika, wewe utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume.
Sio kwamba utaenda kuolewa ndio upate mimba, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume,
na jina lake utamuita Yesu.
Yesu wa nani?
Wa Mariamu.
Mpe.
Sheikh, hapo kwa Biblia kuna mahali utaki kuguza hapa.
Aya, wapi hapo?
Mariamu alipata mimba kama ako miaka ngapi?
Mariamu alipata mimba.
Yeah. Yeah.
Na hii itakuwa controversial. Nataka uende ufanye research. Na sitaki uende ufanye, nikuambie tu usifanye research.
Yeah.
Mariamu kulingana na theology zote, hata unaweza angalia kwa Wikipedia, kwa Google tu.
Yeah.
Mariamu alikuwa miaka ngapi akiolewa? Alikuwa na miaka 13.
13.
Fanya research yako, usinikubali mimi. Mimi sijaandika anything, sijafanya research. Mimi nimesoma tu.
Na hii malaika kama alikuwa anakuja, alikuwa anaambia Mariamu usiogope. Mariamu sikola anakuwa kama amezeeka sana hadi hawezi kupata mimba, akazaa mtoto.
Sasa acha nikufundishe jambo.
Yeah.
Unatofautisha kati ya Sara na Mariamu.
Oh.
Sara ndo alikuwa mzee, akakujiwa na malaika akaambiwa utazaa mtoto, akacheka. Ile kicheko ndo ikatoka neno la Kiebrania ya Isaka. Isaka maana yake kicheko, ndo akazaliwa Isaka akapewa jina Kicheko. Upo? Umenielewa?
Nakupata.
Kuna tofauti ya Sara mke wa Ibrahimu na mama yake Yesu mwana wa Mariamu. Watu hawa wawili, umenielewa?
Nakupata.
Wameishi miaka mingi imepita, hawakuwa wanakaribiana, lakini ni lineage moja. Umenielewa mpaka hapo?
Hapo kuna Biblia, kuna mahali imeandikwa mama Yesu Miriam alipata mimba kama kuna miaka 13.
Kwa Biblia haijaandikwa hata mahali moja.
Haijaandikwa Na hiyo ndio umetoa wapi wewe?
Ndio nimekuambia nimefanya research. Na wewe nikakwambia fanya research. Si uko na simu? Si unajua internet?
Enda andika tu, how old was Mary when she gave birth to Jesus Christ? Simple. Usiniamini, fanya research yako, tafuta 50 bob, enda kwa cyber cafe, type Google.
Sheikh, Sheikh, Sheikh.
Nimekwambia haijaandikwa kwa Qur'ani wala kwa Biblia. Ndio maana ulivyoniuliza nikasema hii itakuwa controversial, lakini nitakwambia kile ambacho mimi nimeona kwa macho yangu. Seeing is believing, si ni kweli?
Kweli.
Mimi nimeona ndo nikakwambia na wewe enda uone, usiseme ni shekhe amesema. Ni wao ndo wamesema. Uislamu haijawahi kuzungumza hiyo. Hakuna katika Uislamu.
Na mama Muhammad anaitwa nani? Muhammad mama
Mamake Muhammad anaitwa Mama Amina.
Mama Amina.
Ndiyo.
Muhammad pale alizaliwa kimiujiza ama yeye kuna walikuwa na bibi na bwana?
Walikuwa bibi na bwana. Kama vile Ibrahimu alikuwa na bibi yake anaitwa Sara, akamzaa Isaka ambaye ni nabii. Kama vile Musa alikuwa na bibi yake akazaa watoto. Kama vile Noa alikuwa na bibi yake akazaa watoto. Wote ni manabii. Na manabii wanakubaliwa kuwa na bibi na wanakubaliwa kuzaliwa. Ukweli uongo?
Sheikh, hoja nishike simu ya mkubwa wangu hapa. Nataka hii meeting iende hadi next week. Shika simu.
Karibu sana bwana Otoyo. Nani mwingine mwenye swali? Hapa tunafundishana tu, hakuna haja ya kukimbia na nini. Ni kufundishana tu maneno ya Mungu, wala hakuna kubishana.
Salimia mzee kule.
Mzee wangu yuko wapi bwana?
Mzee kule anapenda maneno ya Mungu.
Hebu njoo nisalimie bwana. Usitoroke, utagongwa na gari hapo alafu useme mikutano ya Waislamu ina nuksi, kumbe ni wewe umetoroka. Karibia tukuuliza swali ni rahisi, ni bure. Kila mmoja ana imani yake. Na isikuwe kwamba inatafsiriwa ni Waislamu ndo wanasema hivyo. Hapana. Mimi nimewaambia hii ni kitu tu iko kwa Google, kila mmoja anaona kwamba wameandika. Uko na swali? Dada yangu ako na swali. Mpelekee mic hapo hapo. Na ako kazini hapo hapo aulize swali tu, hakuna shida.
Hawezi kuja hapa.
Hawezi kuja, mpelekee mic hapo.
Acha nimpelekee.
Mpelekee aulize tu swali yake. Unaweza ukauliza swali yako tu kwa njia yoyote, bora ikuwe tu ni mafundisho ambayo yanaeleweka na yanasaidia, sio kitu ambacho hakisaidii.
Asante sana Sheikh.
Naam, unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Muhammad.
Naitwa Susan.
Naam, dadangu Susan, karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Lete swali yako.
Si swali bali sijaelewa.
Ndio.
Kwa sababu sisi wa Kristo kuna miracles umesema Jesus alifanya, the first miracle.
Ndio. Ndio.
Na nimeshangaa ukisema kwamba Yesu the first miracle ya Yesu ilikuwa ni kuongea a day after birth.
Ndio, the same day.
The same day.
Yeah.
Hapo tu ndio sijaelewa, at least unielezee nijue.
Asante sana. Ongea tu kwenye mic nikueleweshe tu uelewe dakika mbili tu kabla hujamsuka, sawa? Hii ni elimu ya Qur'ani, sawa? Ni Qur'ani yetu ndio inatuambia hivyo kwanza. Nataka uelewe hivyo, sio Biblia. Sitaki useme ni Biblia imesema hivyo, sawa eh? Qur'ani ilivyotuambia Yesu ameongea kwa siku moja. Kwa nini aongee kwa siku moja? Kwa sababu Mungu alijua wale Mayahudi watamsumbua Mariamu na maneno. Mfano, shika tu, nataka tuongee na mimi dakika moja tutamaliza. Mfano, dada yangu Susan, wewe hujaolewa, mfano tu, sawa? Hauna mtoto, hauna mume. Umeenda ukapotea kidogo, ukirudi uko na mtoto. Watu wakuulize huyu mtoto ni wa nani, na wewe hujazini. Ni miujiza ya Mungu. Ukiwaambia watu ni miujiza ya Mungu watakuamini?
La.
Hawezi kukuamini. Lakini Mungu anakuambia wewe nyamaza. Yule mtoto ndo anakutetea. Wataamini hawataamini?
Okay, kulingana na mimi Susan, mimi ni Mkatoliki, nilienda nikasoma dini.
Ndio.
But hakuna mahali niliambiwa kwamba Yesu aliongea the very day alizaliwa. Hapo ndio niko na tatanishi kidogo.
Sio hiyo tu. Kuna vitu mingi dada yangu Susan, chukua mic, hakuna shida. Nisikilize tu, kuna vitu mingi ambayo kuhusiana na Bwana Yesu Biblia haijazungumza. Hiyo ni ya kwanza, nataka nikupee ya pili, sawa eh? Aya 4:49 Quran, 5:59 Quran.
5:59 Qurani.
Naam, nafikiri kama ni hapo ama ni 4:49, hiyo mbili tu.
5
5:49 nenda.
5:49.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
5:49 Qur'an nasema 3.
Samahani, 3. Nenda 3:49 Suratul Imran, nimekumbuka.
Aya.
Inasema hivi, na atamfanya mtume
Naam. Mungu anatuambia huyu Yesu atafanywa mtume
kwa wana wa Israeli, kuwaambia,
kwa wana wa Israeli. Atawaambia wana wa Israeli,
nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
anawaambia nimekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dada yangu Susan, endelea.
ya kwamba nakuumbieni katika udongo,
Ya kwamba mimi Yesu nakuumbieni katika udongo. Yaani Yesu katika miujiza ya Qur'ani, katika miujiza ambayo Biblia imesahau ama imeficha, katika miujiza ambayo sisi tunaamini alifanya, alitengeneza udongo. Wakristo wanaamini alitengeneza udongo akapaka kipofu kwa macho. Sio hiyo tu, hiyo pia alifanya. Qur'ani inaelezea. Hiyo pia alifanya, kuponya, kupaka matope nini, mara mtu anaona, alifanya. Endelea, sikiliza hiyo kubwa.
Inasema nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Ndiyo. Anaumba katika udongo, anatengeneza matope. Endelea.
kama sura ya ndege,
Anaitengeneza kama ndege ambao wanaruka. Endelea.
kisha nampuliza,
Kisha anaipuliza,
mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
mara anakuwa ndege, anakuwa kwa idhini ya Mwenyezi. Hiyo kwenye Biblia iko? Hakuna. Hiyo pia mmesahau. Sio hiyo tu. Tukiendelea tutachimbua nyingi. Miujiza ya Yesu katika Qur'ani ni nyingi kuliko ambazo zile ambazo zimetajwa katika Biblia. Endelea baba.
Na inasema ninawaponesha vipofu
Tena unasikia Qur'ani anavyosema, anaponya vipofu na watu wenye mabalanga, yani maradhi ya ngozi kuharibika.
na wenye mabalagha
Endelea.
na wafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na anafufua baadhi ya waliokufa, sio kwa idhini yake, bali kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kama vile alivyomfufua Lazarus. 11 Yohana 38 nafikiri, hapo kwenye kufufuliwa kwa Lazaro. Yote haya Qur'ani imeshaweka wazi. Kuna kidogo tu ambayo project ya Yesu kidogo zimefichwa ambazo zilikuwa kubwa. Twende vitu.
Umesema
11:38 Yohana.
11:38. Inasema hivi, basi Yesu hali akigeuka tena, hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, na lilikuwa ni pango la jiwe limewekwa juu yake.
Basi Yesu ndiyo ndiyo naam safi ndiyo.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akakuja akamwambia watu, ondoeni jiwe hapa. Endelea.
Martha dada yake yule aliyefariki
Martha dada yake yule ambaye amekufa akamwambia Yesu, Bwana Yesu,
akamwambia, Bwana, Bwana, ananuka sana,
anasema ananuka huyu sasa. Endelea.
maana amekuwa maiti siku 4.
Kwa sababu Lazaro amekuwa maiti siku 4.
Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba
Endelea. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba
ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Angalia maneno ambayo Yesu anazungumza, sio utukufu wake. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Endelea.
Basi akaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu akanyanyua macho yake juu kuelekea mbinguni, akasema kwa maneno mazuri, Baba, naam,
akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
nakushukuru kwa sababu umenisikia,
nami nalijua kuwa wewe
na mimi Yesu naamini ya kwamba wewe Mungu
wanisikia siku zote,
unanisikia siku zote.
lakini kwa ajili ya mkutano huu
Lakini leo nazungumza kwa sababu ya watu hawa ambao wamesimama hapa katika Siaya, waliohudhuria.
wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba
Nasema maneno haya ili wapate kuamini ya kwamba ndiwe wewe ndio umenituma.
ndiwe uliyenituma.
Yaani haya yote anazungumza kuaminisha watu kwamba yeye ametumwa na Mungu. Endelea.
Inazidi kusema, naye kisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro,
Naam. Ndiyo. Endelea. Akawa anamuita Lazaro.
njoo huku nje.
Naam.
Akaondoka nje yule aliyekufa,
Mara Lazaro akanyanyuka.
amefungwa sanda
Hapo ndo kina Susan wanasema haleluya. Au sio Susan?
miguuni na mikononi.
Au sio Susan? Ni miujiza, unatakiwa kusema haleluya, sio mbaya. Sio mbaya kabisa kusema haleluya.
Hata babuji unamuona.
Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Yesu alishazungumza. Kwa hivyo hii miujiza yote Yesu anawaambia watu, anamwambia Mungu, nafanya haya ili hawa walionizunguka wajue utukufu wako Kwa sababu wewe wanisikia siku zote na unafanya mambo yote. Yesu alikuwa anajua hii miujiza inafanywa na Mungu kupitia Yesu. Ndio maana hata kwenye Qur'ani anafanya miujiza anasema ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa Biblia anasema ni kwa amri ya Mungu. Maana yake haya yote Yesu ni chombo ambacho Mungu anamtumia. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Namuona na baba yangu anasikiza sana. Baba njoo unisalimie. Naona mpaka dada yetu anauliza swali, wewe tu. Wala usiogope baba yangu. Habari yako? Uko na umri gani?
Oh, niko na 50.
56. Umeshinda baba yangu na 2 years.
Okay.
Baba yangu ako 54. Kwa hivyo uko na haki ya mimi kukuita baba, au sio? Unaitwa nani babangu?
Naitwa Morris.
Morris, karibu sana kwenye mkutano. Naona unasikiliza vizuri. Pengine uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Aya, nenda pale tuulize tu pale.
Njoo ulizie hapa.
Tunakupeleka pale ili nikitoa andiko uhakikishe nimesoma kweli ama nimetunga mambo yangu katika kichwa changu. Twende vitu baba Bwana Morris.
Nimpe.
Mpe Bwana Morris.
Mohamed alizaliwa mwaka gani? AD au BC?
Alizaliwa BC. Alizaliwa AD, sorry.
Alizaliwa AD.
AD.
After death.
Yeah. Inaitwa Anno Domini. Hiyo after death ilikuja baadaye.
Anno Domini. Okay.
Inaitwa Anno Domini, sio after death.
Anno Domini, yeah.
Kwa sababu hata miaka aliyokufa Yesu haijulikani. Sasa ukisema AD after death utajua ni miaka gani?
Oh, sio, okay.
Yesu alikufa mwaka gani?
Yesu. Hapo imefunikwa na tumefichwa.
Asante, kweli kabisa. Hiyo hakuna.
Okay. Na Muhammad alizaliwa mwaka gani?
Alizaliwa mwaka wa 670.
670.
Na 70. Leo tuko 2025.
No, not 570.
670 AD.
AD.
670 AD. You are right, 570, pole. You are right, you are right.
570. Yeah.
Yeah, 570 AD.
Yeah, na Muhammad bibi yake alikuwa anaitwa Khadija.
Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Khadija.
Khadija.
Ndiyo.
Alikuwa ni mke wake ambao ametoa kama amemuoa kama bado msichana au alikuwa mwanamke ambao bwanake alisaka?
Alimuoa baada ya bwana yake kufa. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa, bwana yake amekufa, alikuwa na mtoto. Muhammad akamuoa.
Bwana Khadija alikuwa anaitwa nani?
Kabla ya Muhammad sijui jina lake.
Yeah. Hujui.
Nisikufiche, ndio.
Oh.
Sijui kabisa.
Kwenda Muhammad kwenda flying kukwenda Medina. Ameenda mwaka gani?
Kutoka kwenda Madina.
Yeah.
Alikaa Maka miaka 13, akaenda Madina miaka 10.
Na kwenda kwake ilikuwa inaitwa namna gani kwa Kiislamu?
Kwenda kwake alienda Madina wakati ambapo alikuwa ametimuliwa, akafanya kitu ambacho kinaitwa hijra.
Yeah.
Wakatoroka yeye na rafiki wake mmoja anaitwa Abubakar.
Al-Hijra.
Ndiyo.
Flying.
Sasa wacha nikufundishe kitu. Kuna kitu unachanganya. Sawa eh?
Yeah.
Kuna moja inaitwa Isra wal Miraj ambaye ni kufly from Madina to Palestine, Jerusalem. Hiyo alifly within a night. Alitoka a distance ambayo huwezi kukava na one day. Sawa eh?
Okay.
Akatoka usiku akaenda mpaka Jerusalemu akaswali. Baada ya kuswali kutoka pale Palestine akaenda mpaka mbingu ya saba.
Na nguvu gani Muhammad alikuwa nayo na alifanya nini?
Nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kipawa, kipawa, kipawa.
Kipawa, nataka unieleweshe vizuri. Unaposema kipawa, kuna mtu anaweza akawa na kipaji tofauti. Mimi kipaji changu kuongea, hiyo ninacho, Mungu amenijalia. Sawa eh?
Yeah.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye hawezi kufanya jambo isipokuwa ni Mungu anafanya kupitia yeye. Mfano 53:3 Qur'an.
53:3 Qur'an. Inasema hivi?
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Tunataka kujua nguvu alizitoa wapi, sio?
Wala hasemi
Hiyo sikiliza. Mungu anatuambia wala huyu Muhammad hasemi
kwa matamanio ya nafsi yake.
kwa sababu ya nafsi yake tu, ati amefikiria jambo tu analisema. Hakuwa na hiyo tabia. Endelea.
Hayakuwa haya
Hayakuwa haya
anayoyasema ila ni wahi,
anayoyasema, kila alichokuwa akisema ni wahyi. Kwa Kiswahili ni revelation, ufunuo
yaani ufunuo uliofunuliwa kwake kutoka kwa Mungu.
ambaye Mungu alimfunulia. Endelea.
Amemfundisha
Ambaye amemfundisha hayo kazi na kufanya hivyo yote malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na huyo malaika anaitwa Jibril au Gabrieli.
malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyo Jibril
Endelea.
akalingana sawa sawa.
Akasimama naye sawa sawa. Mpe.
Muhammad baada ya kukufa, Muhammad alikufa kwa desturi, kila mtu lazima akufe.
Ndio.
Hata Yesu alikufa na akafufuka.
Kama kina Musa walikufa, kina Ibrahimu wakafa, wengi tu manabii waliondoka.
Na alikufa kupitia kwa ugonjwa, alikufa kwa njia gani?
Muhammad alikufa baada ya kukamilisha kazi yake duniani, na akaambia watu, mimi nimekamilisha, muda wangu umefika. Mungu akamtuma malaika ambaye anaitwa Israel, akaenda kwake akamuuliza, unataka kuendelea kuishi au unataka kurudi kwa Mola wako? Akasema ila rafiqi al-a'la, maana yake narudi kwa Mungu aliye juu aliyenituma. Ndo akaondoka duniani.
Alipokufa watu walikuwa na habari amekufa au walishtuka tu amekufa?
Kama mfano hata leo Ruto akikufa kuna watu wengine watashtuka ambao hawana habari. Sio kila mmoja atakuwa na habari. Waliokuwa nao wengi walikuwa na habari, ambao walikuwa wako Maka. Ni miji tofauti, ni kama vile Mombasa na Nairobi. Kuna watu wako Maka, kuna wengine wako Madina. Ni town hizi mbili, sawa, ambazo ziko mpaka leo. Kuna wale ambao viongozi walikuwa huko ambao walikuwa hawana taarifa, na wakati hiyo hakukuwa na simu, hakuna TV. So ili mtu ajue lazima atoke safari akuje afanye nini? Ajue ukweli, sawa eh? Kwa hivyo kuna wale walijua, kuna wale walishtuka.
Kwa sababu gani Muislamu wafugi umbwa?
Ha?
Muislamu anafuga umbwa?
Muislamu anafuga umbwa ama hafugi? Ndio swali yako.
Yeah.
Waislamu wengine wanafuga, wengine hawafugi.
Na wale wafugi kwa sababu gani?
Pengine pesa ya kununua mbwa hawana, ama pesa ya nyama hawana, sijui. Kama mfano, mimi niko na mbwa watatu nyumbani, mimi kama mimi. Huyu hana, sijui shida ni pesa ya nyama, sijaelewa huyu rafiki yangu. Namwambiaga kwa nini hauna mbwa? Sijui, lakini mimi kwangu pale ninapokaa kuna shida shida kidogo, na si unajua Kariobangi vile iko Nairobi, wizi wizi na lazima kukuwe na security tight.
Yeah,
Si hata nyinyi mnatumia mbwa kwa ajili ya security?
Muhammad alipokufa ilimaliza siku ngapi akazikwa?
Siku mbili.
Siku mbili. Na mbona Muislamu akikufa saa hiyo anazikwa?
Muislamu, kwa sababu pengine wengine hawana pesa ya mochari, wengine wako na wanaona kwa sababu wamekufa, au kesa tukimweka kwa mochari atafufuka.
Yeah. Hatafufuka.
Kwa hivyo mtu akipumzika unampumzisha, si ni ukweli? Sasa ukikaa ukitembea tembea naye mara mnaimba na nini, unamchokesha hata yeye anataka kupumzika.
Okay, tunajua ni gharama, hata ni gharama.
Yesu alikufa, alizikwa siku hiyo hiyo ama aliongojewa siku mbili tatu? Nimejibu swali babangu, ni pengine hujasikia. Nimesema mimi mwenyewe nafuga. Naishi Kariobangi nafuga, niko nazo tatu tena mbwa zangu, kwani aibu? Aya, acha ili ujue watu wanasingizia Uislamu. Sikiliza Muislamu, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na mbwa katika Uislamu, sawa? 18, nenda aya yake ya 11 nafikiri kama sijakosea.
Qur'ani 18.
Sasa acha tuingie. Si unataka mbwa tu uone andiko kwenye Qur'ani. Unadhani hakuna? Wewe na kofia yako kaa hapo, wewe mwenye overall usiende, kaa hapo, simama hapo usikie stories za mbwa.
18 ngapi?
Kwa sababu nilishajibu lakini naona uko na ukorofi, sasa nikupe andiko. Anza 10.
18, sawa 10.
Umeiona
Nadhani
eh? Twende hapo hapo nitajua tu.
Awacha nisome yako 10.
Aha.
Vijana hao walipokimbilia katika pango wakasema, Mola wetu tupe rehema zinazotoka kwako na ututengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Naam. Naam. Safi. Ndiyo. Hawa ni Waislamu ambao walikuwa wanatoroka, walikuwa wanataka kuuliwa. Mungu anatuelezea historia zao. Ni vijana walikuwa. Endelea.
Tukaziba masikio yao, wakalala wasisikie habari yoyote katika pango hilo kwa idadi ya miaka mingi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha tukawafufua ili tujulishe ni lipi katika makundi mawili lililohisabu sawasawa muda waliokaa hao vijana.
Ndiyo. Naam. Aha. Nataka hebu angalia hapo juu, walikuwa watatu, wanne mbwa wao walikuwa watatu. Hiyo hiyo hapo juu kidogo ama chini?
Aya. Basi namna hivi katika hali hii tuliwafufua, tuliwainua ili waulizane baina yao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema msemaji katika wao, mumekaa muda gani?
Ndiyo. Ehe.
Wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku.
Ndiyo.
Wengine wakasema moja, Mola wenu anajua zaidi muda mliokaa, basi mtupeni.
Naam. Nenda 19, nimeona.
19 ndio nasoma saa hii.
Ah, twende 19.
Basi namna hivi katika hili tuliwafufua,
Ehe. Eh. Ehe.
tuliwainua ili waulizane baina yao.
Ndiyo. Ehe.
Wakasema msemaji katika wao, mumekaa muda gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku.
Ehe. Ehe.
Wengine wakasema Mola wenu anajua zaidi muda mliokaa, basi mtumeni mmoja wenu pamoja na fedha yenu hii mjini, na akatazame chakula chake kipi tahara zaidi akulipeni.
Naam. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Inazidi kusema no. Kwani wao
Angalia Suratul Kahf, sura ya 18.
ndio hiyo nasoma
Anza ile sayaquluna thalathatu rabi'uhum 23, hebu angalia.
23.
Sikutarajia kuulizwa mambo ya umbwa, kwa hivyo imenitoka kwa muda mrefu, usijali.
Wengine wanasema walikuwa watatu wao, wanne wao ni mbwa wao.
Naam. Ehe. Mpe. Kwa hivyo hawa ni Waislamu watatu walikuwa wanatembea. Qur'ani inatuelezea ya kwamba walikuwa watatu, lakini wanne wao ni nani? Mbwa. Kwa hivyo walikuwa vijana watatu pamoja na mbwa wao ambao walikuwa ni Waislamu, na Mungu akawaokoa pamoja na mbwa wao, hakuangamiza mbwa. Leo unaambiwa oh, mbwa akiingia msikitini anapigwa kichapo. Uongo. Kuja na mbwa wako, mimi nitashika mkono twende nayo pale akaangalie msikiti vile iko.
Okay.
Kitu tu ambacho tunakataa kwenye msikiti, mbwa au paka au mnyama anaweza akakojoa akaara kwenye msikiti. Hiyo tu ndio inafanya tu akae nje. Hata kwa nyumba yako huwezi kukubali mbwa aingie bedroom yako, si ni ukweli?
Ukweli. Muhammad alipokufa alifufuka.
Hakufufuka kwa sababu Mungu hakupanga afufuke.
Sababu gani? Si alikuwa na nguvu?
Musa alifufuka?
Musa. Musa iko tofauti na Muhammad kwa sababu Tofauti iko ili tofauti.
Kwa nini hakuna tofauti? Angalia. Unaamini Biblia?
Naamini Biblia na yale unaniambia naamini.
Aya 18:5 Kumbukumbu la Torati. Muhammad na Yesu na Musa, Muhammad na Musa walikuwa hivi. Mifano yao yote ni moja.
Kumbukumbu la Taurati
18:5 nafikiri, 18:18.
18:18, Kumbukumbu la Taurati inasema hivi.
Naam.
18:18 Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Inasema 18:18.
Naam. Naam.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mungu anasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Anaongea na Israeli, anawaambia wana wa Israeli, mimi nitawaletea nabii ambayo ni miongoni mwa ndugu zao, sio ndugu zenu nyinyi wa Israeli. Elewa Kiswahili taratibu, twende vitu ambayo huyo nabii atakuwa ni mfano wa Musa.
Mfano wako wewe,
Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Na Mungu anatuambia atatia maneno yake kinywani mwake. Ndio maana ile aya nimekusomea, Muhammad hasemi kwa maneno yake, anasema kwa maneno ambayo Mungu ametia katika midomo yake. Ndio maana tunaambiwa katika Qur'ani na Biblia, Musa na Muhammad wamefananishwa.
73:15 alafu mpatie maiki.
Qur'an 73:13.
Naam. 13 75:13 nafikiri.
75:13. Inasema hivi, siku hiyo ataambia mwanadamu.
Naam. Naam. 73:15.
73.
Suratu Dhariyat.
73 Az-Zumar ndio 73.
Zumar ni 39. Hiyo nayo huwezi kuniambia.
Muzammil, samahani. Muzammil 13.
Twende. Ndio.
Na nasema na chakula kikwamacho, hiyo ni 73:13.
Naam. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula.
Basi 15. Hakika sisi tumekuleteni mtume
Hakika sisi tumekuleteni mtume, yani sisi tunaambiwa tumeletewa mtume sisi Waislamu,
aliye shahidi juu yenu,
ambaye huyo mtume tumeletewa ni shahidi juu yetu. Mpe kwanza, unamjua huyo mtume ambaye sisi Waislamu tumeletewa? Mtume wetu.
Muhammad.
Aya, mpe. Kumbe sisi wetu ni Muhammad. Endelea.
kama tulivyopeleka
Na huyo mtume ambaye tumeletewa ni kama yule aliyepelekwa
mtume kwa Firauni.
Mpe. Farao alitumiwa nani? Nani alitumwa kwa Farao?
Musa.
Kwa hivyo Mungu anatuambia huyo ambaye tumepewa sisi ni kama yule alitumwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Biblia imekubali na Qur'an imekubali kwamba Musa na Muhammad wako sawa.
Oh, swali.
Ndiyo maana kwa swali yako Musa alikufa hakufufuka. Na kwa sababu wanafanana na Muhammad amekufa hajafanyaje?
Hajafufuka. Oh, Elijah alienda bila kukufa.
Ndio.
Kumaanisha hiyo ni kumaanisha nini? Kwa sababu tunapata zile vitu zilifanyika kwa Wakristo. Kuna nguvu. Kuna nguvu kwa Wakristo.
Nguvu za nani?
Nguvu za Mungu.
Kabisa. Hiyo hata hakuna mtu anapinga.
Nakuja. Nakuja. Oh, nguvu Mohamed tunaamini alikuwa na nguvu. Ni ukweli Na hizo nguvu zake mbona hakutumia kwa njia zingine, hata muujiza nyingine afufuke?
kabisa. Hebu nikuulize swali. Sawa eh? Nakuuliza swali moja.
Natega sikio.
Sawa eh? Manabii wote unawajua. Sawa? Ambao unawafahamu watumishi wote wa Mungu, kina Isaka, kina Enoko, kina Ibrahimu na nini. Sawa eh?
Yeah.
Kuna nabii yoyote miujiza aliyofanya ilifanywa na nabii mwingine?
Oh, muujiza ilikuwa tofauti tofauti, hazikukuwa sawa.
Asante sana. Kwa nini inakuwa tofauti? Kwa sababu Mungu ndo anafanya vitu tofauti tofauti, si ni kweli?
Ndio.
Akitaka kumpatia Yesu miujiza ya kufufua wafu na akampatia Musa miujiza ya kupasua bahari, si ni ukweli?
Ukweli.
Akampatia Elijah miujiza ya kuondoka bila kukufa, na Enoko vile vile miujiza tofauti, si ni kweli?
Kweli. Kweli.
Na akampia Muhammad miujiza tofauti, si ni ukweli?
Aha.
Sasa huyo Mungu tutamuuliza kwa nini amefanya hivyo, ama tutakubaliana na uwezo wake?
Sawa.
Tunakubaliana na Mungu, si ni kweli?
Tunakubaliana.
Kwa sababu Mungu hakosei, si ni kweli? Mungu haulizwi maswali, lakini mimi na wewe tutaulizwa na nani?
Na Mungu.
Kuna Mungu atauliza Mungu. Kwa hivyo akimpatia Yesu miujiza ya kufufua, akimpatia Musa miujiza ya kupasua bahari, ni mapenzi yake Mungu. Sisi kazi yetu ni kuamini utukufu wa nani?
Na tungependa tujue ile muujiza ambayo imefanyika kwa wanabii wote. Ni wanabii wawe ni wote ni watu wa Mungu.
Kwanza sisi Waislamu tunaamini manabii wote ni 124,000. 124,000. Sawa eh?
Na
Na ngoja, na kuna manabii wengine hawakuwa na miujiza. Wengi tu. Sawa eh? Manabii wengine wengi hawakuwa na nini? Na miujiza.
muujiza.
Wao walikuwa tu wanafanya vile ambavyo Mungu amewaambia.
Mfano miujiza kubwa ya Nabii Muhammad. Unataka nikuonyeshe moja tu? 53:3 Qur'an.
53:3 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hams. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. 50 na ngapi?
57.
Sio.
6.
Wala sio hiyo. Iko hapa, ngoja niangalie kwenye simu nitakwambia. Miujiza moja tu na muda nayo nakwenda sana. Kesho tutakuja mapema.
Aya 54.
Aya, soma 54 nisikie.
Saa ya kufika kiyama imekaribia.
Ndio.
Na mwezi umepasuka.
Safi.
Na akiona muujiza
Na watu wakiletewa miujiza hii na Mtume Muhammad
ugeuka upande na kusema
mpe. Kwanza Mungu anatuambia hii miujiza aliyofanya Nabii Muhammad ya kwamba amepasua nini?
Mwezi.
Mwaka wa 1996 kama sijakosea, sawa eh? Sawa?
Sawa.
Na wewe naye utatafuta vijana wako wa kufanyia research, sawa? Kuna kitu ambacho kinaitwa NASA kule Amerika. NASA sio ile coalition ya baba, ni NASA wale ambao wanakwenda mwezini.
Na kusikia.
Sawa?
Yeah.
Wanaenda wanachukua mchanga ya huko, wanaenda Mars, wanafanya everything. Wanakuja wanafanya research. Walipoona hii aya Waislamu wana claim kwamba Mtume Muhammad kapasua mwezi, walienda kwa mwezi, wakaruka na rocket yao for 60 days kuangalia kweli vile Qur'an imesema mwezi imepasuka, ni kweli imepasuka ama ni uongo? Wakarudi wakaconclude wakasema the moon is in two pieces, yani mwezi iko vipande ngapi?
Mbili.
Tena kupasuka kwake imepasuka kama vile mtu ameifanya hivi. Ushawahi kuchukua sahani ukaifanya hivi? Haipasuki straight, inapasuka kombo kombo. Umeelewa? Wakasema this concludes that what is said in Quran is from supernatural source. Yani wakasema hii inamaanisha kwa kugundua kwetu, inamaanisha haya yameandikwa kwa Qur'ani, haiwezekani imeandikwa na mtu ambaye amezaliwa kabla ya teknoloji. Muhammad alikuwa hana nuclear, hakuwa na hizi vitu za kuruka ama binoculars whatever. Hakuwa anaweza kuangalia mwezi akajua imepasuka ama haijapasuka. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Wakati hiyo teknoloji haikuwa. Lakini miujiza ni kwamba imekuwaje, alijuaje akaandika kwenye Qur'ani? Wakasema bila shaka, without doubt, this information, hii ujumbe ama huu ujumbe is from supernatural source, imetoka kwa nguvu ambazo ni za ziada, ambazo haziwezekani, ziko nje ya dunia hii, ambaye hakuna nguvu kubwa zaidi ya Mungu. Si ni ukweli?
Kweli.
Kwa hivyo hii ni living miracle ambayo wewe kama uko na pesa zako, ruka nenda kaangalie, urudi uconfirm.
Unasemaje kwa upande wa Ismail mtoto wa Agar, wakati ambayo kulikuwa na matengano kwa nyumba ya Ibrahim? Wakati mamake alimtupa. Mungu aliongea na huyo mwanamke.
Ndio.
Na hapo unasemaje kwa ile maji ambayo sasa Mungu alimwambia Agar?
Ndio.
Kwa sababu mtoto alikuwa na kiu.
Aya, acha Asante sana.
Sasa hapo mnasemaje?
Kwanza ilikuwa hivi. Sawa eh?
Yeah.
Hii sasa ni kuhusiana na Biblia. Ibrahimu alikuwa na mwanamke, mke wake ambaye anaitwa Sarai.
Yeah.
Na alikuwa na mfanyakazi anaitwa Hagar ama Hajiri. Mungu alimfunga Sarai tumbo, si ni ukweli?
Ndio.
Hakuwa anaweza kuzaa.
Ndio.
Ibrahimu amekaa miaka 88 hana nani? Mtoto.
Mtoto.
Sarai akamwambia Ibrahimu, mimi ni mzee. Sawa eh?
Yeah.
Siwezi kupata mtoto. Unaonaje ukamchukua mtumishi wako, mfanyakazi wako, ukamuoa kama mke wako? Ni akili na fikra ya Sarai, sawa?
Ibrahimu akamuoa nani? Hajiri. Akazaa mtoto akamwita Ishmaeli. Na Hajiri Sarai akawa anahuzunika, anaona wivu, kwa nini mwanamke mwenzangu mwaka moja tu ashapata mtoto, mimi zaidi ya miaka 60 sina mtoto. Mungu akasikia kilio yake, sawa?
Ndio.
Akateremsha malaika wawili, wakaenda kwa Hajiri, wakaenda kwa Sarai, wakamwambia utapata mtoto. Naenda kwa pointi yako na kupata. Nataka uelewe tu na watu wengine wafaidike. Ukiuliza swali unauliza kwa niaba ya wengine pia. Wale wanawake wawili wakapata mtoto, huyu ako na Isaac na huyu ako na Ishmaeli. Kawaida kibinadamu, wanawake wawili hawawezi kukaa kwa nyumba hii ikabidi moja atolewe, si ni ukweli?
moja, Kweli.
Na ni nani alikuwa na haki ya hiyo nyumba kati ya Hajiri na Sara? Ni Sara.
Sara alikuwa na haki.
Kwa hivyo inabidi ambaye alikuja nyuma
aondoke.
Ndio maana Hajiri akapelekwa Uarabuni. Alipopelekwa Uarabuni ako na mtoto mdogo, bwana wake amerudi kwa Sara, alimfikisha akarudi, akawa analalamika, mtoto wangu anakufa, hana kitu. Mungu akamuongelesha, akamwambia pale anapogonga mtoto wako kwa mguu, hapo ndo kuna chemichemi ya maji. Na hiyo ni sehemu ndogo tu, sio kubwa, sio well, sio ocean, ni kitu kidogo ambayo mpaka leo iko pale Maka na inaitwa maji ya Zamzam, the only purity water, maji ambayo yalikuwa masafi kuliko maji yoyote, na iko na nutrients na calcium za kusaidia mwili kuliko hata maji ya mvua, kwa sababu ni maji ya miujiza. Hata dunia mzima ikipeleka tanki ichote ile maji haiwezi kuisha. Na ukiangalia unaona hapa ndo mwisho wa maji, hujui inaongezekaje, haipungui, sio baridi, sio moto, ni maji matamu yenye nutrients nyingi. Ndio watafiti wa sayansi wote washajua. Enda angalia tu Miracles of Zamzam water. Sio Waislamu wametoa, ni Wakristo wazungu. Umenielewa? Kwa hivyo Mungu alimsaidia Sarai akampea mtoto na akamsaidia Hagar akampea maji mtoto wake asikufe. Alete swali nyingine.
Kwa sababu gani Muislamu akikufa anazikwa haraka?
Kwa sababu Yesu alizikwa haraka. Hiyo swali tumeshajibu. Kwa sababu Yesu alizikwa haraka. Kama angezikwa haraka hata sisi tungengojea ngojea. Hiyo ni swali hata iko wazi. Yesu alikufa lini?
Eh?
Kwa imani yako si alikufa Ijumaa?
Ya? Ndio.
Akafufuka
baada ya siku tatu.
Alipokufa siku hiyo alizikwa siku hiyo ama alizikwa Jumapili?
Hakuzikwa siku hiyo.
Yesu hakuzikwa siku hiyo. Uko na andiko?
Wacha.
Haya bwana, wa kesho karibuni inshallah. Sasa hivi tunaenda kuswali. Mwenyezi Mungu ajalie mji huu uwe ni mji wa baraka. Mwenyezi Mungu ajalie kila ambaye ana maradhi, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake. Wanaotafuta riziki zao za halali, Mwenyezi Mungu awaongezee riziki zenye baraka.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu ajalie wasafiri wote wafike katika safari zao salama. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tunaanza mapema. Una maswali yako andika, una pasta wako mwambie kuna Waislamu pale, jioni tuzungumze tu. Hii tunazungumza tunacheka cheka, hakuna ugomvi wala hakuna lazima, au sio dada yangu Susan? Aya, mpaka kesho inshallah. Asalamu alaykum.